Na sisi kama watumishi wenzako wa halmashauri ya wilaya na taasisi mbalimbali tupo tayari kufanya kazi na wewe na kupokea maelekezo yako kwa kadri ambavyo itakupendeza na utakavyoona inafaa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Wilaya Mafia nadhani ina kata tarafa mbili tu, ya kaskazini na kusini, na ina jumla ya kata 8 ambazo ni Jibondo, Ndagoni, Baleni, Kilindoni, Kiegeani, Miburani, Kirongwe pamoja na Kanga. Kwa hizi ni kata na ina vijiji takriban 23. Kwa hiyo ni kisiwa kidogo ambacho kimsingi unaweza hata ukaamua kufanya ziara ya siku moja na ukafika maeneo mengi tofauti ukaikimaliza, kwa sababu umbali mkubwa kabisa tunaoona kuanzia point 1 to point B ni huku kaskazini ambapo kuna umbali takriban wa kilomita 56 mpaka ufike mwisho kabisa wa kisiwa. Lakini huku ukienda mpaka Utende nadhani kuna takriban kama kilomita 14 unakuwa tayari umeshaikuta tena bahari. Labda kama kuna maeneo mengine kidogo ya huko ya nani. Kwa upande wa halmashauri watumishi tupo tuna uhaba kidogo wa watumishi. Tuna uhaba kidogo wa watumishi, lakini mahitaji yalikuwa takriban 1283, lakini waliokuwepo 669. Kwa hiyo utakuta zaidi ya asilimia 50, tuna upungufu wa zaidi ya asilimia 50. Lakini kwa timu hii tu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na mapungufu hayo, nikuhakikishie tu kwamba wanafanya kazi kubwa. Wanafanya kazi kubwa na matokeo yanaonekana. Na mfano mmojawapo wa sehemu ambalo tumefanya vizuri na hawa watu kwa timu, lakini pia kwa kushirikiana na ofisi yako, ni kwenye swala zima la mapato. Nadhani kwa mwaka jana tuliwahi kuvunja rekodi ya mapato kutoka asilimia 76 ya mwaka 2021 mpaka kufikia makusanyo ya asilimia 113. Kwa hiyo that was a very big achievement, lakini ilikuwa ni timu hii pamoja na vyombo vyako na mazingira, kwa ushirikiano tulikuwa tunaupata, basi tuliweza kufikia hayo malengo. Lakini kwenye maeneo lingine ambalo tuliweza kufanya vizuri ni la uwezeshaji kiuchumi kupitia asilimia 10. Sisi kama wilaya tulifanya vizuri zaidi, na nadhani kwenye kitaifa tulishika nafasi ya 8 in terms of percentage kati ya halmashauri 184, na kimkoa tulikuwa nafasi ya kwanza kwa maana ya utoaji ule mkopo. Kwa hiyo ninawapongeza hawa watumishi wetu kwa kazi kubwa ambazo wanazifanya, pamoja na changamoto za mbali za kawaida kawaida hazikosekani kwa mtu mmoja mmoja, lakini tumekuwa tukikosoana, kuelekezana, kuelimishiana, lakini wakati mwingine kuchukuliana hatua, ni mradi kwamba lazima malengo ya serikali yafanikiwe au yafikiwe. Lakini nitumie fursa hii nayo pia kukupongeza wewe kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kukupa nafasi ya kuja kuungana na sisi kwa ajili ya kusukuma gurudumu mbele kuanzia pale ambapo mtangulizi wako ameachia. Tunakushukuru sana na tupo tayari pia kushirikiana na wewe na kuhakikisha kwamba hilo jambo linaenda vizuri. Lakini kwenye eneo hili la mapato, manake ni kazi ambayo ilikuwa ni mchanganyiko. Tunaishukuru mwenyekiti wetu wa halmashauri pamoja na baraza lake la madiwani. Tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana, kwa kukosoana, kusahihishana, lakini mwisho wa siku yani yale malengo tunajikuta wote tunaongea lugha moja. Kwa hiyo ndio maana tunapata mafanikio. Kwa hiyo ninaamini kabisa ushirikiano huu ambao tukiendelea kukupa wewe na wewe ukitupa sisi, basi maana yake mwisho wa siku nayo tutafanikiwa. Zipo baadhi ya changamoto kama nilivyoanza kuitaja, mojawapo ni hiyo ya watumishi. Ili eneo tuna athari kubwa la watumishi, na hasa kwa mfano kwenye eneo la afya, maana kule athari ni kubwa zaidi. Nadhani kati ya watumishi 496 kwa takwimu za miezi kama miwili iliyopita, wanaohitajika sisi tuna watumishi takriban 179. Kwa utakuta upungufu ni zaidi ya asilimia, huku tena ndio upungufu mkubwa. Kuna wakati tulishindwa hata kuanzisha vituo fulani vya afya ambapo tulishakamilisha, kwenda kuvifungua ilishindikana. Lakini baada angalau tulipopata tena ajira mpya ile katika eneo ambalo kidogo ajira mpya tulibahatika ni watumishi wa afya. Angalau kule tulipata takriban watumishi kama 30 hivi, 31 nadhani.
Lakini kwenye watumishi wa idara ya elimu kwenye ajira mpya tulikosa. Yaani tulipata wawili tu peke yake wa sekondari, elimu msingi hatukupata hata mmoja. Kwa hiyo kule bado kumekuwa na changamoto kubwa sana ya upungufu na kuweza kukompiti na wenzetu ambao wana ziada kama Kibao kwa nadhani ambao wana ziada ya zaidi ya walimu 200 na kitu na maeneo mengine. Kwa hiyo hayo, lakini sisi tumejitahidi kuhakikisha kwamba kuzibadilisha zile changamoto kuwa fursa, na kusudio ni kwamba malengo ya serikali lazima yatimie kwa namna ambavyo tumekuwepo. Lakini eneo lingine ambalo ni changamoto nadhani nilishasemwa hapa na Mheshimiwa DC ni changamoto ya usafiri. Hili swala la usafiri linaendana sambamba na bandari kwa maana wharfage. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa hata wewe ukitaka kusafirisha gari yako kwa swala la kusafirisha, manake ili liende kule na lirudi including la kwangu, tunasafirisha takriban kama 400,000. Yaani manake kulisafirisha tu hilo gari, manake kwenda inahitaji lilipo 200,000 na kurudi 200,000. Sasa hapo huja consider mafuta na safari unayoenda kule. Kwa utakuta kwamba kuna hiyo changamoto na hivyo hivyo kwa material ya ujenzi na vitu vingine. Kwa hiyo tunakamilisha, tumejitahidi sana kupambana kuhakikisha kwamba tunatekeleza ile miradi ya maendeleo, lakini kuna eneo kidogo utekelezaji wa hii miradi unakuwa una changamoto, na changamoto yake inatokana na gharama kubwa za vifaa vya miradi ukilinganisha na maeneo mengine, na wao wazabuni wanajieleza shida kubwa ni wharfage, maana yake wanakatwa bandari ile ya kule na pia wanabidi waje kukata kwenye bandari ya huko. Kwa unakuta hivyo vitu kidogo vinaathiri utekelezaji wa mradi. Sasa tukipewa milioni 20 ya kujenga darasa la Mafia kwa milioni 20 na kule inakuwa kidogo changamoto. Kuna wakati tulipata changamoto zaidi. Kwa mfano, serikali kwa nia njema na katika harakati zake za kutatua changamoto za watu wa Mafia, Mama Samia Suluhu Hassan Dokta, Mheshimiwa Rais alituletea pesa takriban bilioni 1 ya kwenda kujenga shule katika kisiwa cha Jibondo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mafia pamoja kwamba ni kisiwa, lakini kuna visiwa vingine vidogo vidogo 7. Mojawapo ni hicho kata ya Jibondo ambayo ina vijiji, ina visiwa vitatu ambavyo mojawapo ni hicho cha Jibondo na Juani na Chole. Sasa kulipelekewa mradi kwa sababu watoto wa Kitanzania tangu uhuru walikuwa wanaofaulu visiwani, maana yake wanakuja kusoma shule za huku kisiwa kikuu. Kwa serikali kwa mapenzi mema ilituletea, na tunaishukuru sana, ilituletea hiyo bilioni 1 kujenga shule ya kisasa kule ya nani. Lakini gharama za material ya ujenzi, ili tipa la mchanga ambalo huku tunaliona kwa kawaida lina watu wanauza 120,000 hadi na 50, lakini mzabuni wa kupeleka lile lori la mchanga kule Jibondo lilikuwa linafika mpaka 680,000. Kwa hiyo tulipata changamoto za aina hizo, tulikaa chini kama viongozi na wenzetu tukashauriana. Mwisho wa siku tuliomba msaada kwa mkuu wa majeshi, tulimshirikisha mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, na baadaye kweli walitusaidia, wakaomba kivuko cha MV Mbono ambacho kilikuja kikatusaidia angalau kikakaa huko, na tunamshukuru sana CDF wakati ule Mzee Mabeyo, yeye aliridhia kile kivuko, kimekaa sasa hivi takriban miezi 6 tupo nacho, na hata juzi tu alituaga ndo anataka kuondoka, lakini kwa taarifa nilizozipata jana wamepata changamoto tena nyingine, kwa hiyo bado hawajaondoka, wapo hapa. Kwa hiyo kama tutapata nafasi pia katika matembezi ya kawaida, kama itakuwa bado wapo, si vibaya pia nao ukapata muda wa kuwatembelea hata kuwapa neno la shukrani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna mambo mengi kama halmashauri nasema leo hiki ni kikao chako ambacho umetaka tuongee, uone taswira ya watumishi wa halmashauri ya Mafia. Hawa ni baadhi na asilimia kubwa ni wa hapa headquarter. Kwa hiyo kwa sababu ya waraka wa jambo lenyewe hatukuweza kualika watumishi wote wa kisiwa cha Mafia. Kwa hiyo tunaamini utapata picha, lakini maelekezo yako utakayotoa hapa pengine sisi kwa namna itakavyowezekana tutayafikisha tena na chini kwa ajili ya kutoa mwelekeo wako na yale ambayo umedhamiria. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu sana. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Teuzi. Kwa hiyo tunakupongeza kwa kuchaguliwa, lakini pia kwa kukubali kuja kufanya kazi kwenye wilaya yetu, halmashauri yetu ya Mafia. Mengi yaliyo muhimu nadhani mkurugenzi ameyasema, wala nisiwe msemaji wala sitayarudia rudia tena. Kikubwa nitumie fursa hii tu kukukaribisha na kukuahidi ushirikiano kutoka kwetu sisi halmashauri lakini pia kama kutoka kwetu sisi ambayo ni sehemu ya wanasiasa kwenye halmashauri ambao ni madiwani. Mheshimiwa DC, karibu sana Mafia. Asante sana.
Tunatumia fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutufanya mpaka sasa tuwe hapa, lakini kipekee tunakupongeza kwa kupata uteuzi wa Mheshimiwa Rais. Sisi huku kwetu tumezoea kusema imani inalipwa na imani na ihsani malipo yake ni ihsani. Tunaamini utamlipa Mheshimiwa Rais imani na utamfanyia ihsani. Lakini katika kuhakikisha unamlipa imani na ihsani, basi na sisi kama ofisi ya mbunge tutakupa ushirikiano wa kutosha. Lakini ni kuondoe tu wasiwasi, wananchi wa jimbo la uchaguzi la Mafia ni watiifu, ni wasikivu na wapenda maendeleo, na pia wanapenda watu. Naamini baada ya muda mchache utathibitisha haya ninayoyasema na utaendelea kutamani kubaki Mafia. Lakini pia nitumie fursa hii kidogo kusema sisi kama ofisi ya mbunge tunashirikiana kwa dhati na watendaji hawa, ikiwepo mkurugenzi wa halmashauri pamoja na ofisi yako ya mkuu wa wilaya. Lakini pia kama ofisi tumekuwa tunaratibu na kutengeneza programu mbalimbali kwa ajili ya wanajamii. Mathalan, tunatengeneza programu ya mashindano ya mpira wa miguu ambayo tunayaita Kipanga Cup, na haya tulianza mwaka jana na mwaka huu pia nitumie fursa hii kuyazungumza, tunategemea kuyaanza hivi karibuni, na ikupendeze mkuu wetu wa wilaya, siku ya ufunguzi basi wewe uwe mgeni wa heshima tafadhali. Lakini sambamba na hilo, sisi hapa asilimia kubwa ni Waislamu, kwa hiyo tuna program zetu ya mashindano ya Qur'ani, lakini pia ndugu zetu ambao si Waislamu na wao tumewaomba waratibu jambo lolote ambalo litaweza kutukusanya pamoja, ambalo mbunge ataweza kuliwekea nguvu. Lakini pia yote ambayo yanafanyika Mafia kwa ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi, kwa pale ambapo wanaona kuna haja ya mheshimiwa mbunge ambaye pia ni naibu waziri wa kuyatia mkono, basi huwa hashindwi kufanya hivyo. Kwa hiyo wanakuja, tunasaidizana kwa ushauri. Lakini kingine ambacho kwa upande wangu mimi kama katibu ama msaidizi wa mheshimiwa mbunge, kwangu lazima nikiseme na wewe ukisikie, nitoe shukurani za dhati kwa watendaji hawa. Leo imefikia kipindi ikitokea coincidence yoyote ambayo inahitaji ufafanuzi wa kina, basi ofisi ya mbunge inawasiliana nao moja kwa moja. Wakati mwingine hata hayafiki kwa mkurugenzi wala hayafiki kwa mkuu wa wilaya. Tunakaa wenyewe kama wakuu wa idara tunayamaliza na yanapata ufumbuzi wa haraka sana. Kwenye hilo mkuu, nikuthibitishie kama mimi katibu wananipa ushirikiano mkubwa, hali gani wewe mkuu wetu wa wilaya. Kwa kumalizia, ndugu watumishi wenzangu, tumepata mkuu wa wilaya mchapakazi. Mimi nimefuatilia historia yake, lakini pia ni kada kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi. Naendelea kuwasisitiza mtambue mishahara yenu, majukumu yenu, kuaminika kwenu kumetokana na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ambaye atakibeza na kukifanyia mzaha Chama cha Mapinduzi hatakuwa salama. Kwa hiyo tujitahidi, yale ambayo yako kwenye chama ni jukumu letu wote kuhakikisha tunayatekeleza, kwa sababu yale ndiyo msingi wa kuwahudumia wananchi wa chini moja kwa moja. Tuondokeni, tuendeni na spidi ya mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, na kupitia kikao hichi naamini tutajua dira na mwongozo wa mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya mpya. Naomba tumpe ushirikiano, tuendeni site tukafanye kazi.